Hivyo uone mimi nasafisha hapo, wewe upo tu, vumbi uliona au kusudi?
Bah. Da niliona kubaki chimba nkuli uja nani apia ila. Kumbe wako.
Sasa mimi nilikuwa nasema huyu bamba mzima amekufa.
Bah. Na.
Maana sasa hivi mtu unaweza ukamwona miganda ukamgusa hivi inadondoka kafa.
Kwa muna aike pai kabisa benkulola anaweza kukuwa chilindo basi. Ko.
Maana leo jana wewe.
Ukweli. Sasa kufa ndo ningeka hapa.
Unaona bwana? Wakiona kufa unasimama. Hujawahi kumuona mtu anakufa kaganda tu hivi, ukimshtua hivi kadondoka chini.
Ndo kuwa chindo bahi kwa heri.
Kifo migando hicho. Unajua kifo migando wewe? Israeli anakutoa roho anakugandisha.
Ah?
Watu wanakugandua, kugandua hivi mzima.
Eh?
Wajuzi umekufa. Sasa wewe na ndio hivyo hivyo tena.
So umesema mzima mara amekufa.
Shatoka.
Aya, tuachane naye. Nimelala ndani na nkuchidangu yanipanda kidogo nikapunge upepo. Basi nimeota. Unajua kuota? Bonge la toto kubwa.
We.
Alafu sasa
Toto. Toto ndoto.
ndoto kabisa.
Ba.
Tuko kwenye hoteli kubwa kubwa.
We.
Alafu ndani yake muna bosi.
We.
Huyo bosi Muhindi.
We.
Umeshindaje?
Bila bila.
Bila bila.
Simeniuliza nimeshindaje? Bila bila.
Sijazoea majibu hayo. Najua nimekukosea, nimechelewa kuja, lakini naomba unisamehe mpenzi wangu. Najua leo nimechelewa sana kufika, ila naomba unisamehe, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Usichele tumebebwa. Maana hiyo story mbona sielewi, maana mnasema hoteli kubwa.
Kumebwa?
Hoteli hiyo tunaenda kufanya nini?
Yaani sisi wafanya kazi. Mule ndani sasa muna bosi. Bosi wenyewe Muhindi.
Bosi muhimu.
Sasa akikaa pale anatuma tu. Pepe, nataka maji.
We.
Pepe, nataka kibiriti. Eti kibiriti. Pepe, nataka peni. Sasa baada ya pale sasa. Baada ya hapo sasa tuka discuss. Tunamkuta bosi ametulia sehemu. Wako ndo nangushauri hapa.
We.
Kidi, twende tukabadilisha na mawazo na bosi. Tukafika sasa pale. Tukaongea na Muhindi.
Ndio.
Piga naye story, kamuuliza muuliza pale. Vipi kuhusu huko kwenu nani Bahindi kina Sharukani?
We.
Sababu mtani akawa na mai bakangana masonge kwenye majani hawaendi chumbani.
Chama chama.
Pale sasa bosi akafunguka.
Unaona bosi?
Bosi nimemuona. Nika peke yake peke yake.
Bosi mimi nataka tukaongee naye pale. Maana siku hizi naona kama anatutenga tenga.
Tufikiri wako na nangu fikiri uchocho.
Unaona? Sasa inabidi tukampata.
Kafuata utaongea na nini?
Sababu mimi nimekaa nimechukua nikasema kuna neno. Hebu twende tukaongee naye tubadilishane mawazo mawili matatu.
Ba, we na Wahindi wapi na wapi?
Ba. Wewe bwana wewe tunaangalia mapicha yote vibandani tushindwe kucheki nayo.
Bana kuna zue majambo hapa nkuwa nishindwa kutongo nawe.
Si mambo tu. Mambo ya India, mambo ya wapi? Tunaenda.
Sawa.
We.
Eh?
Hai. Hai hai.
Kae pale. Mbona unakuwa utulie wewe? Boss.
Yes.
Tumekaa pale tumechikuti, tukasema boss bana, kwa nini kakaa peke yake? Ngoja tuongee naye.
Sawa sawa.
Okay.
Sawa sawa.
Tumekaa tumechikuti tukasema ngoja tuongee na boss bana. Kaa peke yako sana.
Can you speak little English? Kidogo English.
Yaani bosi, tunidiscuss na jamaa yangu we. Twende tukamsalimia kidogo bosi. Sasa Pepe, ongea naye bosi.
What?
Eh.
Boss anasema he say, yani tumekaa tukasema si vizuri bosi kukaa peke yako.
Sawa sawa.
Kwa nini tusitoke tuende tukamwambia kitu?
Sawa sawa.
Sema ngoja tukaongee, tuka talk
Okay, talk. Okay.
with my boss.
Okay.
Yeah.
Tell me, what do you want?
Oh. Ongea wewe, unanichekesha mimi ongea wewe.
What do you want to know?
Yaani boss, tuni discuss. Na somo la Kiswahili ni ubali la kidogo ila tutaelewa. Kwa hiyo kwetu kuelewana nangu na jamaa yangu Pepe. Kwetu tukatongo na bosi, yani tukaongea na bosi. Kuba mambo la kelele kelele tumuulize kidogo bosi hesabu mwisho wa mwezi. Ongea naye bwana Pepe.
Ba?
What? Eh?
Yaani mimi nilikuwa nasemaje? Kwa nini usimalizane naye? Ongea naye.
Ongea naye wewe.
Ongea naye wewe.
Malilanana wako.
Nenda wewe.
Guys, what you are talking?
What? Bosi.
What? Tulikuwa tunasema movie, unajua zile movie za Kihindi ya India.
Movie, yes. Yes.
Yule bwana, yule nani unajua Shah Rukh Khan.
Yes, I know Shah Rukh Khan.
Ba, umeona bwana. Sema naye wewe.
Sema naye bwana.
Wewe sema naye bwana wewe.
Sema naye bwana.
Kwani wewe tumesema unataka kuongea naye? Sasa vipi?
Nisema.
Gonga naye bwana. Unakuamini wewe bwana.
Sawa sawa.
Hivi kwa hali hii unafikiri tunaweza tukatimiza malengo kweli? Hmm? Umaskini wangu nimeshakwambia, naomba usije ukawa kikwazo kwenye mahusiano yetu. Sipendi kukutana na mrembo kama wewe katika mazingira kama haya. Inanilazimu kwa sina haja kwanza kukuona.
Nakuelewa. Naomba unisamehe sana kwa hicho ambacho nitaenda kukwambia mpenzi wangu.
Eh? Mbona unanichanganya? Kipi cha kukusamehe wewe? Ili la kunichelewesha muda wote kukaa kukusubiria au unachoenda kuniambia? Maana tumetoka huku ghafla tu na unaona unasikia oh, na hiki ninachoenda kukwambia ni kitu gani?
Najua nachoenda kukwambia hakitakupa furaha kabisa. Uende ukanichukia. Usitamani hata kuniona mbele ya macho yako. Lakini naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Tambua kuwa wewe ndo mwanaume wa maisha yangu, ndo mwanaume ambaye nilitegemea. Nikilia utanifuta machozi. Tulipanga vitu vingi sana, lakini vimekufa, vimeishia njiani.
Sijui hata hilo la kukusamehe. Alafu naona kama unausemea moyo wangu. Kwa nini unausemea moyo wangu?
Najua ninachoenda kukwambia hautakifurahia, kitakuumiza moyo wako.
Huko ni kuusemea moyo wangu. Uachie moyo wangu uamue. Kile nitakachokisema ndicho kitakachokuwa sahihi. Sio kunitolea wewe maamuzi.
Narudia tena, naomba unisamehe sana mpenzi wangu kwa hichi ninachoenda kukwambia. Najua kitakuumiza sana.
Nini? Kwani mbona bado sijabadilisha maamuzi yangu? Bado moyo wangu upo kwako. Nakupenda sana. Bado sijabadilisha maamuzi. Ndio maana nimekuambia usiusemee moyo wangu.
Najua kuwa unanipenda sana, lakini kuna ukuta umeweka kati yangu mimi na wewe, ukuta ambao siwezi kuuvuka.
Bado niko njia panda. Hebu nitoe upofuni.
Samehe sana, lakini itabidi nikwambie. Sina budi kukwambia. Japo nashindwa nianzie wapi ili unielewe. Nakupenda sana David. Mjomba wangu amenitafutia mwanaume wa kunioa.
What you are talking? What?
Bosi.
What? Tulikuwa tunasema movie, unajua zile movie za Kihindi ya India.
Movie, yes. Yes.
Yule bwana, yule nani unajua Shah Rukh Khan.
Yes, I know Shah Rukh Khan.
Ba, mbona bana ongea naye. Mimi nimeelewana naye kidogo.
Sasa Shahrukh Khan.
Tell me, Shah Rukh Khan.
Shahrukh Khan anaweza kumkumbatia mwanamke. Cha ajabu anakuja mtu hapa na ganda hivi. Malilila, malilila. Ongea naye.
Yaani anasemaje? Shah Rukh Khan kwa nini anacheza kwenye michanga?
Okay.
Yaani anacheza kwenye majani. Kwa nini kitanda kioni?
Sawa sawa.
Yaani India wakiwa wanacheza kwenye majani. Tiki, tiki, wanacheza wanakimbizana we, lakini yeah.
Dance.
Yeah.
Ah, okay, dance. Shah Rukh Khan dance.
Dance.
Yeah, tinti, tinti.
Okay.
Yaani wanacheza alafu miezi kadhaa wana mimba. Wanaipataje hiyo mimba?
Sawa sawa.
Okay. Movie dance, why they are doing dance in the movie?
Yeah.
Yeah.
Okay. Movie means it's a dream. So if he feels like to make dance, so to cut short the movie, they want to show like a shortcut.
Yeah. Shortcut.
Shortcut. By using the shortcut, they are showing like a song.
Umeelewa?
Hapo kidogo.
Sasa if Shah Rukh
Yes, Shah Rukh Khan.
Khan, if you shoot car, you go, you
Bollywood. Mm-hmm. Mm-hmm.
up.
Yes.
Alafu anaicheke hivi, anaiangalia ni gari linaondoka kule juu. Why?
It is like movie only, na? Like unbelievable things we need to show it in the movie only. If a man can hit any car, what will happen? He will get damage. But in the movie, hero will not get any damage.
Chacha wale wengine wale wanaoimba, wana sing kwenye maua, kwenye mijani, wanazurura we, hawaendi kitandani.
It means like group of people fighting. Dance.
Yeah, over flower, round flower, you run, yeah,
With a garden, flowers, and yes.
Na hivi nakwambia, ameshaleta kila kitu nyumbani. Kwa mimi na wewe kwa sasa hivi sio mapenzi. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo yale niliyofikiria sasa wakati wake ndio umefika, si ndio? Yale niliyowaza kwa kipindi chote kwa umaskini wangu leo ndio yametimia, si ndio? Kama ningejua, kama ningetambua mapema unachohitaji kukizungumza ni hiki, amini nisingekaa kukusikiliza.
Najua nimekukosea sana, ndio maana nimetanguliza samahani.
Movie dance, why they are doing dance in the movie?
yeah,
Yeah.
Okay. Movie means it's a dream. So if he feels like to make dance, so to cut short the movie, they want to show like a shortcut.
yeah. Shortcut.
Shortcut. By using the shortcut, they are showing like a song
Ah, wanasema wanapita shortcut kwenye mapori.
Ah.
to run the movie.
Landa movie. Yeah.
So this is not from this time. This is from the old, old days. Even black and white movies, if you see also, so many songs are there.
Oh, yeah.
So many songs.
You know, sing.
I am not singing. I am not a good singer.
You know. Oh, so chonga naye, chonga naye.
You can sing? You can try.
Mpe mama. Songe, you sing.
You try. It will be good for you.
Nasemaje?
You can try.
Mimi mwenyewe sielewi.
Try, try. What? Wataka kutupa nini hapa? We. Ah. Yeah. Mimi ndo nauliza mambo ya kijinga jinga kama
Ehe, nikasema huyu bwana huyu na Kiingereza
ba. We, sasa hapo hiyo ndoto hiyo mimi naanza kuikataa. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye kichaka cha ukali na michaka wapi na wapi.
unaikataa.
Yaani mimi nilichowaza kumwambia bosi cha kijinga jinga kama hiki.
Ba. Asa wewe ndio uliouliza ndoto sasa. Eti ndoto. Wewe ndio uliouliza.
Mimi.
Wewe.
Ba.
Sasa kingine kilichoniacha mimi hoi na mpaka leo nikuchifikiria. Ndoto hiyo lakini.
Eh.
Wewe unaongea Kiingereza. Pepe wewe siku zote miaka yote uko na mimi. Wewe Kiingereza, yaani wa Kiingereza usomi kwachi.